Maambukizi, changamoto inazokumbana nazo kukabiliana na ugonjwa huo na hatua za kuzuia maambukizi ilizochukua na hivyo kuweka watu wake katika hatari. Mkurugenzi wa Human Rights Watch kanda ya Afrika ya Kati, Lewis Mudge, amewashutumu maafisa wa Burundi kwa kutokuwa na uwazi katika namna inavyokabiliana na janga hilo la kimataifa, kushindwa kushirikiana na wengine kudhibiti janga hilo na kutoa huduma za msingi kwa watu walio katika hatari zaidi ambao wameingia nchini humo wakitokea nchi kama Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania. Shirika hilo limesema hatua zilizochukuliwa na nchi hiyo hazitoshi kupambana na virusi vya korona.
Ni taarifa yake Mida Abubakar. Katika maisha ya kibinadamu, bila shaka kila mtu ana mitazamo yake kuhusiana na jambo fulani. Mtazamo huo unaweza kuwa sawa au si sawa. Mara nyingi tumekuwa tukiona wanandoa wakihangaika huku na kule kupata mtoto ama watoto, lakini umewahi kufikiria kwamba kuna ambao hawataki kabisa kupata mtoto ama watoto? Mwandishi wetu Ann Ngugi amekutana na kuzungumza na Bi Hazel Gachoka na Bi Wanja Kimani ambao wana maoni tofauti kuhusiana na iwapo lazima mwanamke apate mtoto katika ndoa ama la. Kwa upande wake Bi Hazeli yeye ametumia mamilioni ya fedha ili tu kuweza kupata mimba, lakini Wanja yeye yupo kwenye ndoa na hana hamu kabisa ya kupata mtoto. Hebu sikiliza hili.
Mimi naitwa Hazel Gachoka Kariuki. Mimi ni mama wa umri ya miaka 49 na ni mama wa watoto wawili. Nilipata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 45. Najua hiyo si jambo ya kawaida, kwa hivyo nitawaeleza vile nilifanya hivyo.
Jina langu ni Wanja Kimani.
Naam.
Mimi ni marketer.
Labda pengine nianze na wewe Bi Wanja.
Sasa sijui kama utashangaa, lakini bwana yangu na mimi tulisema tangu 20 years ago tulioleka, hatutaki watoto. Yeah.
Na pengine ni kwa nini mliamua hivyo?
Ni kupenda tu. Tumeona hiyo ndio maisha tumechagua.
Naam.
Ndio tutaendelea hivyo.
Naam, hebu tumpate kidogo manake pia Bi Hazel ana taswira tofauti. Umetuambia kwamba ulipata mtoto ukiwa na miaka 45. Hivi ni kusema kwamba ulikuwa na shida ya kujifungua ama ulichelewa kuolewa pengine ama ilikuwa ni vipi?
Sasa saa ile nilifika miaka 20 nilikuwa nikijua nataka familia, lakini nilikuwa nikijua nataka kwanza nimalize shule alafu ndio nipate familia. Sasa nilikutana na bwana yangu nikiwa na miaka 41, 41.
Naam.
Sasa saa hiyo ndio nilisema nasikia nataka kupata watoto, naona nimechelewa, nikaanza kuomba Mungu.
Naam, pengine nikirejea kwako Bi Wanja, pengine ile hatua yako ya kuamua kwamba yani kwa maisha yako hutataka watoto ni kumaanisha kwamba unachukia watoto ama inamaanisha nini?
Napenda watoto sana.
Aha. Watu walikuchukulia vipi? Manake wajua mila na desturi za Waafrika jamani. Yule mwanamke amesema kwamba hataki kuzaa. Ulipataje maneno? Ulisengenywa sana, ulisemwa sana.
Kweli wamenisengenya, wameongea, lakini wamechoka sasa. Unasikia sasa ni 20 years. Lakini siku za kale tulienda tukakaa na mama na baba na wale familia ile inafaa kujua hiyo story na wakaelewa.
Kwa Bi Hazel, sasa ndio huyo umeolewa na miaka 41, unatamani watoto. Kwa kweli umetuambia kwamba una watoto wawili. Iliwezekanaje mama kama wewe, kwa sababu sasa nitakuita mama, kwa katika umri huo wa miaka 45 ukajifungua? Maanake unapata wanawake wengi wanapofika umri wa miaka kuanzia hapo 45 kunakuwa na wasiwasi kwamba mambo kuisha.
Sasa kwa kesi yangu nilianza nikiwa hiyo 41 na nilikuwa nikifikiria watu watakuja tu hivyo, itakuwa mambo rahisi sana, lakini nikaanza kupata miscarriage. Sasa nikapata miscarriage mbili, ndio nikajua hapa kuna shida.
Naam.
Hii haita happen tu hivyo naturally, lazima sasa nione daktari ndio nijue ni nini inaendelea kwa mwili yangu. Nikapata operation mbili za kutoa hizo fibroids. Kutoka hapo nikafikiria sasa nitaendelea tu vizuri, sitapata shida. Lakini daktari akaniadvise akaniambia, kwa hivyo kwa sababu umefika hiyo miaka 45 lazima tufanye hii procedure inaitwa in vitro fertilization, IVF. Sasa wakatoa mayai na wakashikisha pamoja na sperm, alafu kwa lab, alafu wakarudisha kwa mwili yangu, ndio nikapata mtoto hivyo.
Aha.
Naam, hayo yalikuwa mahojiano na hayo yalofanywa na mwenzangu Ann Ngugi. Ukiyatafakari hayo, tunarejelea tena swala la janga la corona. Tukisalia na hayo, idadi ya watu waliofariki kutokana na maambukizi ya virusi hivyo barani Ulaya sasa imefikia watu 30,000. Kwingineko Mashariki ya Kati, utawala wa Saudia umewashauri mamilioni ya waumini wa dini ya Kiislamu wanaotarajia kwenda haji wasifanye mipango kwa sasa. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa ya mwandishi wetu Odhiambo Joseph.
Wingu jeusi la COVID-19 limetanda bara Ulaya. Sasa idadi ya watu waliofariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona imegonga watu 30,000 katika bara Ulaya yote. Kufikia hii leo Jumanne asubuhi, Italy peke yake ilikuwa na idadi ya watu 12,400 waliofariki kutokana na virusi hivyo. Jimbo linaloongoza kutokana na watu waliofariki na korona ni jimbo la Lombardy ambalo lina watu 7,000 waliofariki. Spain ni ya pili baada ya watu 9,000 kuripotiwa kufariki kutokana na COVID-19. Wasiwasi imeikumba Uingereza ambapo idadi ya watu wanaofariki imekuwa ikipanda kila siku na sasa imefikia watu 2,300 Uingereza. Mwezi mtukufu wa Ramadhan unakaribia na watu tayari wameshaanza kupanga safari za kwenda Maka kuhiji kama njia mojawapo kutimiza nguzo za Kiislamu. Mwaka huu Hajj inatarajiwa kuwa mwezi wa Julai. Kila mwaka waumini wa dini ya Kiislamu wapatao milioni 2 husafiri hadi mjini Meka kwenda kuhiji. Lakini mara hii wakuu wa serikali ya Saudi Arabia wameshauri waumini wa dini ya Kiislamu wasipange safari au kutafuta tiketi za kwenda Maka. Wasubiri kwanza kuangalia hali ya maambukizi ya korona itakuwa imefikia wapi. Kwa wakati huu Saudi Arabia ina idadi ya watu 1,500 walioambukizwa na virusi hivyo vya korona. Lakini katika Mashariki ya Kati ni taifa la Iran ndilo limeathirika zaidi na maambukizi ya virusi hivi vya korona. Sasa kuna idadi ya watu 3,000 waliofariki nchini Iran. Na habari nyingine mbaya kuhusu korona ni kwamba watu mashuhuri duniani wanaendelea kufariki kutokana na COVID-19. Mtaalam na mwanasayansi shupavu barani Afrika ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kupambana na virusi vya HIV, Profesa Gita Ramjee amefariki kutokana na virusi vya korona. Profesa Ramjee ambaye alikuwa anatambulika sana katika juhudi zake za kusaidia akina mama kukabiliana na maambukizi ya HIV, alikuwa amerejea kwao Afrika Kusini majuzi tu kutoka safari ya kikazi mjini London. Alifariki katika hospitali iliyo jimbo la KwaZulu Natal huko Afrika Kusini akipata matibabu. Na katika ulingo wa kandanda nao vile vile wamempoteza mtu mashuhuri. Aliyekuwa rais wa shirikisho la soka la Senegal, Mababa Pape Diouf amefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Pape Diouf ambaye pia alikuwa rais wa klabu ya Olympique Marseille ya Ufaransa amefariki nchini Senegal akiwa na umri wa miaka 68.
Naam, ni ripoti yake Odhiambo Joseph hapo akitupatia muktasari wa jinsi mambo yalivyo kwingineko ulimwenguni kuhusiana na janga hili la korona ambalo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelitaja kwamba ndilo tisho kubwa linaloikabili dunia hivi sasa tangu kukamilika kwa vita vya pili vikuu vya dunia.
Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi kwa kina, msikilizaji, kwenye ukurasa wetu.